فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, kuna ulazima au ubora kwa kusoma sura zifuatazo kwa mpangilio baada ya swalati al-maghrib, kama vile kusoma surati Yasin, kisha surati Al-Waqi'a, kisha surati Al-Mulk na mfano wa hivyo katika sura? Aljawab, hadhihi suwar laha fadailu kathira وقد ثبت في بعض الروايات ما يدل على فضل قراءة تلك السور في تلك الأوقات. Jawabu ni kwamba sura hizo ni katika sura ambazo zina fadhila kubwa katika kuzisoma. Wala raib anna alqur'ana kullahu fadlun fi qira'atihi wa tilawatihi, na bila shaka taban Qur'ani yote ina fadhila kubwa na ina thawabu katika kuisoma kwake, lakini hiyo ni sehemu katika fadhila kwa mujibu wa wakati vile vile. Na kusoma sura hizo pia kuna baadhi ya hadithi zimethibiti baadhi ya riwaya katika suala la kusoma kama hiyo surati Yasin ambayo ni moyo wa Qur'an, kusoma surati Al-Waqi'a na kwamba inaondoa ufakiri. Ziko fadhila zimetajwa katika hadithi mbalimbali. Kwa hivyo kila mmoja anastahiki kusoma sura hizo au baadhi ya sura hizo atakazoweza kuzisoma kwa namna yoyote ambayo itakuwa kwake ni wepesi. Walaysa shartan an tuqra au tutla tilka suwaru ala tatabu'i, wala si sharti kwamba sura hizo zisomwe kwa njia ya kufuatanishwa kwa mfululizo, kwamba kwa mpangilio huo, hakuna ulazima huo, bali asome mtu wa kadri ambavyo ataweza, na si lazima kupangilia sura zote hizo katika mtiririko huo. Akiweza kufanya hivyo ni vizuri, hakuweza pia halaumiki, kwa sababu hiyo ni katika ibada ambayo kila mmoja anatakiwa kufanya kadri ya uwezo wake. Fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kwa kadri ambavyo muwezavyo. Na yote fadhila zimo na zote ni muhimu sana kusomwa, na hasa katika nyakati hizo. Wallahu ta'ala a'lam.